Si mara ya kwanza kumuona au kumtazama katika channel yetu ya Ayoma Media. Ni mara nyingine tena kukutana naye. Tulishafanya naye mahojiano kule Tanga kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union. Leo yupo hapa akija kuitazama robo finali ya Simba dhidi ya Al Ahly. Onana wa Tanga ndio huyu hapa. Vipi ndugu yangu?
Poa.
Kwema?
Kwema tu.
Mzima?
Mzima wake.
Mambo yanaenda?
Hivyo hivyo.
Safari kwanza ilikuwaje kutoka Tanga mpaka Dar es Salaam?
Safari kwanza ilikuwa na changamoto kama hivyo, mvua mvua, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama kuangalia mchezo wa Simba zaidi ya Al Ahly.
Unatazama kwa namna gani mchezo wa leo? Simba ikihitaji matokeo ya magoli mengi zaidi ili kujihakikishia nafasi ya kwenda nusu fainali.
Mchezo wa leo utakuwa mgumu, hautakuwa rahisi, lakini naamini kwamba matokeo yataamua dakika 90 na imani mnyama Simba atapata ushindi.
Kwa nini una imani hii au kipi hasa kinakupa kujiamini wewe kuhusiana na mchezo huu wa leo?
Anajiamini kwa sababu wachezaji wangu mimi nawakubali, ni wazuri. Yeah, ni wazuri, hakuna mchezaji ambaye mbovu.
Kila mtu unamwamini.
Ni mzuri, alafu hatuna majeruhi.
Hamna majeruhi. Ukitazama kwenye mchezo wa leo, mwitikio wa mashabiki unauonaje nje ya uwanja, mkihitaji kwenda kujaza uwanja tofauti na wenzenu ambao kwenye mzunguko wameweka bure?
Mashabiki ni wengi kama unavyowaona, unavyowatazama uwanjani pia wapo na pia wanazidi kumiminika zaidi ya kuja kuipa support timu yetu ya Simba. Yeah.
Al Ahly unamzungumza kama mpinzani wa namna gani kwa upande wako?
Al Ahly ni mpinzani tu wa kawaida kwa sababu tushacheza naye mara nyingi, sio mara ya kwanza. Kwa hiyo sisi Al Ahly sisi twamjua vizuri tu.
Kwa hawasumbui kabisa.
Hasumbui.
Acha basi. Kikosi kilienda kuweka kambi Zanzibar kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huu. Unaamini kile ambacho kimefanyika kule kitakwenda kutoa majibu sahihi leo hii mbele ya Al Ahly?
Ndio. Naamini hivyo kwa sababu wachezaji wanajua wajibu wao. Watakiwa watupe burudani sisi mashabiki ili tuenjoy. Hivyo yani. Ushindi ndio kitu kikubwa leo. Tusipoteze.
Ni faida kuanzia nyumbani, kumaliza game hapa. Unaiona Simba ikienda kubadilika mchezo wa mwisho dhidi ya Jwaneng, mpira ulipigwa mwingi sana, goli 6 alikufa mtu hapa.
Ndivyo. Simba ni timu ambayo muda mwingine ya kubadilika. Kwa hiyo usitegemee Simba hii ukajeiona baadaye inafanya mabadiliko makubwa, kwa sababu Simba sisi ni watu wa kubadilika badilika. Unavyokuja inakusoma, basi utaona tu baadaye jinsi itakavyokushambulia zaidi ya kupata ushindi.
Kwa Simba ya kimataifa watu wasikatie tamaa wala wasizungumze tofauti.
Wasikatie tamaa, aliyopo nyumbani aje, bado nafasi ipo, muda upo. Kwa hiyo asikatie tamaa kabisa, kwa sababu ushindi leo upo, naamini.
Unakiri Al Ahly wameingia kwenye kifo chao wenyewe, wanapaita machinjioni kwa Mkapa.
Ndio hivyo, kwa Mkapa si unajua hatoki mtu. Hivyo yani hiyo ndio kauli mbiu yetu, kwa Mkapa hatoki mtu na Simba ni nguvu moja.
Neno wote kwa wachezaji pengine wakasikia kuelekea mchezo huu hapo baadaye, nyie mnaitaka nusu fainali safari hii.
Ndio tunaitaka nusu fainali, na ndio maana tukaja mashabiki kwa wingi kuja kuipa support timu yetu ya Simba.
Pengine ombi lako kwa wachezaji na benchi la ufundi.
Wachezaji mimi ninavyosema, wachezaji ombi langu kwamba wafanye, yani wacheze mchezo wa leo, wafanye waucheze kwa bidii, yani wasilegee ili tupate matokeo mazuri.
Uko tayari kushangilia dakika 90, sio dakika 5 tu mshaka?
Tupo tayari mama, tupo tayari.
Uko tayari?
Yeah.
Shukrani sana.
Asante.